Baadhi ya viongozi wa dini wanaitaka seneti kupitisha mabadiliko katika sheria ya uchaguzi jinsi ilivyopitishwa na bunge la taifa. Viongozi hao wanasema kuwa msimamo wao ni kwamba wanaunga mkono suala la kutumia teknolojia katika uchaguzi mkuu. Aidha, wanasema kuwa lazima njia mbadala ya kufanikisha uchaguzi iwepo.
Baadhi ya viongozi wa dini wameunga mkono mabadiliko katika sheria ya uchaguzi yaliyofanywa na bunge la taifa.
Will as many as of that opinion say aye? As many of the contrary opinion say nay. The ayes have it.
Bunge lilipitisha kwamba lazima kuwe na mpango mbadala wa kuendesha uchaguzi iwapo teknolojia itafeli katika uchaguzi. Nayo seneti ikaahirisha mjadala wa sheria hiyo hadi tarehe 5 mwezi huu wa Januari, baada ya kamati ya sheria katika seneti kuandaa vikao vya kupokea maoni kutoka kwa wananchi na mashirika tofauti.
This organization therefore supports the usage of manual register as a backup to be used in a case of technological failure by BVR to avoid delayed electoral process.
If they wanted to bring the amendment, we would have advised them not to do it just like that, but to get their fellow opposition members to discuss these things.
Upinzani upo katika mstari wa mbele kupinga mageuzi ya sheria hiyo na haswa matumizi ya njia ya analogi kama njia mbadala iwapo teknolojia itafeli.
With this new law that we negotiated between us and Jubilee, in section 17 of the Kenya Election Laws Amendment Act, and now section 44 of the Elections Act, it has answered that question beyond any contradiction that the electoral system in Kenya is technology-based. And it states that in Kenya, there is established an electronic electoral system, integrated electronic electoral system.
Orengo pia japo anakubali kwamba lazima kuwa na mpango mbadala, ni lazima mpango huo ufuate masharti fulani.
If you are going to talk about backup, that backup by definition of the law should be electronic.
Mwanasheria mkuu Githu Muigai anadai kuwa bunge la taifa halikufanya mazungumzo ya kutosha, kwani afisi yake haikuhusishwa katika uamuzi wa kufanya mabadiliko katika sheria ya uchaguzi.
They did it on their own. So essentially it was a parliamentary initiative.
Iwapo bunge ya seneti itafanyia mageuzi sheria ya uchaguzi iliyofanyiwa mabadiliko na bunge la taifa, basi inamaanisha kuwa mabunge haya mawili yataweza kuandaa kikao cha kuweza kukubaliana. Na iwapo seneti basi itapitisha sheria hii kama ilivyo, inamaanisha kuwa CORD itarejelea maandamano kama alivyokuwa amepanga awali. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.